Kwa ni wale wenyeji ni wanani? Wabantu ni taifa kubwa ambao walikuwa wale wa Mwera, walikuwa na kiongozi wao aitwaye Chifu Mnimbo. Mnimbo alikuwa kiongozi wa hii hapa nchi ya Kilwa Kisiwani. Baadaye ndipo walikuja wale wa Irani, kabila la wale wa Shirazi. Walikuja watu kutoka kule Asia, Iraq. Walikuja wale wa Malindi ambao walitoka Malindi ya Mombasa, Kenya. Walikuja Wareno, badala Wareno walikuja wa Oman, badala wa Oman walikuja Wajerumani, wa mwisho ni walikuwa Waingereza. Kitu gani kilichosababisha hayo mataifa yote ili wafike nchi ya Kilwa Kisiwani? Viongozi, nchi ya Kilwa Kisiwani ni pekee ambayo ilikuwa ni senta ya biashara katika pwani yote ya Afrika Mashariki. Hapa ndipo palikuwa kitovu cha biashara, lakini pia alikuja katika uenezaji wa dini. Nchi ya Kilwa pekee na kilomita 25 square, waliishi watu karibu watu 20,000. Waliweza kujenga misikiti pekee 99 ndani ya hii hapa nchi ya Kilwa Kisiwani.
Eh?
Walipokuja wale wa Irani, kabila la Wara 25 square.
25, kilomita 25.
Walipokuja wale kabila la Washirazi, kiongozi mkuu ambaye aitwa yule Chifu Mnimbo alifanya mazungumzo na Sultan, si ya kuwa labda sultan au mfalme ataipata tu nchi, bali makubaliano. Na ni nani aitwaye Hassan bin Ali alifanya mazungumzo na yule Chifu Mnimbo. Makubaliano yao ilifikia au mazungumzo yao ilifikia mwafaka kukubaliana. Chifu Mnimbo alihitajia nguo. Zama za kale ilikuwa mavazi kama hivi ni shida. Kwa Chifu Mnimbo alikabidhiwa nguo kutoka kwa mfalme wa Sultan aitwaye Hassan bin Ali. Ndiye Sultan alitoa nguo kumkabidhi Chifu Mnimbo. Ridhaa ya mfalme alitoa kijana wake kuweza kumuozesha Chifu Mnimbo akaelekea kule bara. Kwa hiyo wale watu wote alichukua familia yake tukaelekea kule bara. Hapa akabaki sultani au mfalme pamoja na grupu lake na wale watu wote waliotawaliwa na Chifu Mnimbo wakawa chini ya mamlaka ya sultani au mfalme aitwaye Hassan bin Ali, jina la maarufu au jina maarufu alitambulika kwa jina la nguo nyingi huyu sultani.
Mwaka gani?
Naam, nakuja. Kwa ina maana kwa moja kwa moja huyu sultan alitambulika kwa jina la nguo nyingi, aliojenga ikulu au kasri itwaye Husni kubwa la karne ya 14. Ni jengo ambalo lilijengwa hali ya kuwa lilikuwa na vyumba 100 na ni jengo ambalo waliishi masultani ya wafalme watatu. Mwanzilishi Hassan bin Ali ambaye aliitwa kwa jina la nguo nyingi. Mfalme wa pili aitwe Ali bin Hassan, maana ni mtoto wake. Watatu Hassan bin Suleimani, wote ni familia moja. Tawala za kifalme, akifa baba analisi mtoto.
Mtoto.
Pembezoni mwa jengo liitwalo hii Husni kubwa, ndani yake kulikuwa na msikiti mdogo, walikuwa wanafanya ibada, ukumbi wa mapokezi ya wageni, sehemu ya kuogelea. Jamani, zile sehemu hatukuanzia sisi miaka hii toka zama za kale.
Mm. Mm.
Kulikuwa na sehemu ambayo walikuwa wanaishi wale familia yake ya mfalme, ukumbi wa mkutano wa umma ndani yake, ofisi ya mfalme, mahakama pale iwapo wanaenda katika hali ya migogoro, walikuwa na sehemu yao maalum wa kuweza kusuluhishwa wale wafanyabiashara. Kulikuwa na kisima ambacho walikuwa wanapata maji. Pia ndani ya kisima kulikuwa na ndaki, walikuwa wanapita watu njia za chini kwa chini. Sababu kuu ni nini? Kiusalama zaidi, yawezekana wakati wote mfalme akavamiwa na maadui mbalimbali. Kulikuwa na sehemu ya huduma, sehemu ya kuishi wale wageni wake maarufu sultan, sehemu ya kuishia mwenyewe, ukumbi mkubwa na wa biashara mbalimbali nitazielezea. Kulikuwa na vyumba mbalimbali ambavyo walikuwa wanaishi wale wageni ambao wanakuja kwa ajili ya biashara. Kulikuwa na kisima urefu wake kiasi cha futi 53 ni cha kuweza kupata maji ya kunywa na matumizi mengine. Lakini pia kulikuwa na sehemu ambayo alikuwa na chifu mkuu, ni mwangalizi wa biashara zilizokuwa zinafanyika ndani ya ikulu au kasri itwa Husni kubwa. Ni jengo ambalo lipo upande wa mashariki hapa tulipo, na pia kuna jengo liitwa Husni ndogo ilijengwa iwamo katika karne ya 12. Viongozi, hili jengo lijengwa iwapo wanakuja wale wafanya biashara wakihitajia kusafiri misafara ya kibiashara, walikuwa na safari Husni ndogo na kuweza kusafiri misafara ya kibiashara. Hapa tulipo magharibi ya hapa tulipo kuna jengo liitwalo Makutani Palace. Hii kasri ya Makutani ya ikulu hii iliishiwa au waliishi wafalme wanne. Mwanzilishi Muhammad bin Suleiman alikuwa Mshirazi, wa pili Muhammad bin Mansuri alikuwa Mshirazi, wa tatu Hassan bin Ibrahim alikuwa Mshirazi, wa mwisho Said Said Barghash. Huyu Said Said Barghash alikuwa Muoman, makao yao makuu pale Muscat ya Oman. Alifika nchi ya Kilwa Kisiwani kutokea pale Zanzibar, iwamo katika karne ya 18 mwishoni alifika hapa. Karne ya 19
Alikuja, alichelewa baada ya
19 mwanzoni alirejea Zanzibar kwa sababu kile walikuta Ikoloo ilishuka kibiashara, ndio akaenda kuimarisha zaidi wapi? Zanzibar.
Lakini viongozi